ودرسنا لهذا اليوم كما رأيتم، أي كما ترون على السبورة، ما زلنا بعد في التدريب في تكوين العبارات أي الجمل المختلفة. لكن قبل بداية درسنا أولا إن شاء الله اليوم نعتذر إليكم لن نتحاور. إذا سندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم. إذا كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لسان العربية،
لسان العربية.
التدريب في تكوين العبارات.
التدريب في تكوين العبارات.
التدريب في تكوين العبارات.
التدريب في تكوين العبارات.
دليل سياحي.
دليل سياحي.
دليل سياحي.
دليل سياحي.
حضر، أعد، جهز.
حضر، أعد، جهز.
حضر، أعد، جهز.
حضر، أعد، جهز.
حديقة الأطفال.
حديقة الأطفال.
حديقة الأطفال.
حديقة الأطفال.
الفندق.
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 المتجر.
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 حطب.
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 أحطاب.
أحطاب.
بداية.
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 نهاية.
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 اكتشاف.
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 قرر.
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 الغاز الطبيعي.
الغاز الطبيعي.
الغاز الطبيعي.
الغاز الطبيعي.
مكتب التصوير.
مكتب التصوير.
مكتب التصوير.
مكتب التصوير.
رشح.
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 جولة.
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 دورة.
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 جمعه دورات.
جمعه دورات.
ما زال.
ما زال.
ما زال.
ما زال.
طيب. اليوم إن شاء الله درسنا لهذا اليوم، kwa darasa yetu ya leo hii inshallah, mazilna bado tupo katika kuzungumzia at-tadrib, tupo katika maswali ya zoezi, ima tamrin fi takwini al-ibarat, na kutunga sentensi mbalimbali, ibara ndogo ndogo, na tukiwa kama ni sehemu ya arabi, al-qismu arabi, sehemu ya nne baada ya kutoka sehemu ya thalith ya tatu, kama sikosei. Tayeb. Waleo inshallah maana 15 kalima, tuna maneno 15 leo hii jumla. Inshallah tunataka kuanza kupitia maneno haya kama hiya alada, kama ilivyo kawaida. Sanaarifu maanaha biswahilia, tutapata kujua maana yake kwa lugha ya Kiswahili, kisha baadaye tutaweza kutunga sentence. Tayeb, kullukum dalilun siyahiyun.
دليل سياحي.
Dalilun siyahiyun, hadha ar-rajulu yusamma murshidan siyahiya, mara nyingine huitwa ni murshidan siyahi. Ma maana murshidun siyahi? Murshidun siyahi rajulun yuwajjihu as-saihina min makani ila makani au min makani au min mawqi'i fulani min mawaqi'i at-tarikhiyya, ni mtu ambaye anakuwa anawaongoza wale watalii katika sehemu fulani katika maeneo ya kihistoria. Mara nyingi unapotembea, yani kwa ufupi, murshidun siyahi ni yule mtu ambaye anatembeza watalii. Tuyafahamia na kwa kazi yake yule anaitwa, au kwa Kiarabu anaitwa dalilun siyahiyun. Dalilu maana yake mtu ambaye mwenye kujulisha, dalilun siyahiyun. Tayari, man yastati an yukawina biha aljumla, kwa nani anaweza kutunga sentence? Nani anaweza kusema najifunza Kiarabu ili niwe yani mwongozaji wa watalii? Naam, man yastati an yaqul bil arabi, najifunza lugha ya Kiarabu ili niwe ni nani? Yani mtembeza watalii, kwa maana yule ambaye nawapa maelekezo, labda eneo la kihistoria limeanzishwa mwaka gani au palikuwa na hivi na hivi. Tayari hapo. Dalilu siyahi, man yastati an yukawina jumlatan. Naam, la ahad, hakuna yoyote. Naam, naam,
أنا أدرس اللغة العربية لأجل كي
naam, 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 naam. Kai akuna
Kay akuna dalilun
Dalilan siyahi. Shukran. Qad yaqul ata'allamu al-arabiyya, kwa unaweza kusema kwamba najifundisha lugha ya Kiarabu. Tayari hapo. Kai akuna, ili niwe, akuna Sasa kai akuna dalilan siyahiya, dalilan siyahiya, niwe mwelekezaji wa talii, tour guide wenyewe wanamuita kwa Kiingereza. Tayari hapo dalilan siyahia. Hapa sababu ya kupata fatha ni kwa sababu iko kwenye sehemu ya mafuulu, kitu ambacho kimenasibishwa hapa, tunafahamia hapo, au habari ya ka. Tayari hapo ataalamu al-arabiyata, najifunza lugha ya Kiarabu, kai akuna, ili niwe, au unasema li akuna, unaweza kusema kai akuna au li akuna. Tayari ukitaka kusema ataalamu kadha, najifunza li akuna, pengine nani? Li akuna simsaran, niwe dalali, simsaran arabia. Tayari hapo hakadha. Samasir madalali, kwa Kiwahindi wanaita samasiru madalali, mapapasi jumla naingia hapo hapo. Tayari hapo. Kwa hiyo ina maana dalilu siyahi ni mtu ambaye kazi yake ile kuelekeza watalii, mara nyingine anakuwa kwenye gari hapa eneo fulani ya historia, hapa hivi na hivi. Kwa hiyo kullukum hadara,
حضر أعد جهز.
a'adda, jahaza. Hadhihi al-af'al thalatha, vitendo hivi hapa vitatu, kulluha binafsi al-maana, vyote ni kwa maana hiyo hiyo. Hadara ameandaa. Kuna tofauti ya hadara na ahlara na hallara. Tunafahamiana hapo? Ehe, hunaka alfarq baina hadhihi almaani, kuna tofauti baina maana hizi. Kwa hiyo kisa hadara amekuja, amehudhuria, herufi tatu. Hadara amekuja, amehudhuria. Tushafahamiana? Ikiwa ukifanya mazidi, ukiongeza herufi, ikiwa ni rubai, ahdara hapa ameleta. Kama unataka kusema labda fulani kaleta, ahdara alhadaya, kaleta zawadi, hadija au zawadi moja zikiwa nyingi, hadaya. Ahdara alhadiyata, ahdara li, kaniletea mimi. Tushafahamiana hapo? Lakini ikiwa hadara ameandaa jambo, hadara ameandaa, amekitengeneza, ndo ameandaa, kwa maana amekikurusha. Fahamiana hapo? Kwa hiyo hadara yuhadhiru, halir, tahdhir, kuandaa, au aadda, hii ni mashuhuri, ameandaa. Mudhari yake inakuwaje? Aadda yuiddu, si ndio? Aadda yuiddu, aadda ameandaa. Aadda Allahu, ameandalia Mwenyezi Mungu, lahum hao maghfiratan. Aadda yuiddu, ukitaka kusema anaandaa. Ukitaka kusema naandaa, ondosha yu, kwa sababu hapa makadirio ni huwa ambaye hayupo. Uiddu, uiddu, tafahamiana hapo? Uiddu al-ka'ka, naandaa keki, liyaumil eid. Tafahamiana hapo? Liyaumi idil adha, kwa ajili ya sikukuu ya mfungo tatu. Uiddu al-ka'k, ana sauiddu al-ka'k. Madha satuiddu? Utaandaa nini? Sauiddu al-ka'ka liyaumi idi al-adha, nitaandaa keki. Tafahamiana hapo? Na mwingine anaweza kusema ana sauiddu, mimi nitafanya nini? Ana sauiddu ruzza mushakkala, au sauiddu ruzza mushakkala, nitaandaa mseto, au ndio hiyo inaitwa pilau. Mushakkal kitu kilichochanganywa zaidi ya kitu kimoja. Ana sauiddu ruzza mushakkala bil mukhallali, mimi nitaandaa pilau kwa kachumbari. Bil mukhallali, kwa nini kachumbari? Tayari kwani. Tayeb, kwa hiyo fil aadda yuiddu, aidda, tayari hapo andaa. Jahaza, i'dadu ndo maandalizi, masdari yake. Kwa jahaza ameandaa kitu pia, ametayarisha. Yujahizu, jahiz, tajhiz. Ndio unakuta kwenye fiqh tajhizu Almait, maandalizi ya maiti, masdar yake. Tayib, kullukum hadiqatu al-atfal.
Hadiqatul atfal.
Hadiqatu al-atfal hadha huwa al-mahallu alladhi au makanu alladhi yajtamiu al-atfal liyaumi al-a'yad, sehemu ambayo wanakusanyika watoto siku za Eid, yani ile sehemu ambayo ina sehemu za kufurahishia watoto, kwa Kiarabu inaitwa hadiqatu al-atfal. Tafahamiana hapo eh? Kama maeneo ya wapi pale, si ndio Kariakoo, si sehemu gani? Hadiqatu al-atfal. Kwa hiyo sio bustani ya watoto, maana yake kiwanja ambacho cha kufurahishia watoto siku za Eid zile za sikukuu, ndio inaitwa hadiqatu al-atfal. Mafhum? Tayib. Naam, man minkum sayadhhabu au sayahtafilu bil-Eid ila hadiqati al-atfal?
أنا.
Anta. Sawa. Kwa mfano saahtafilu bil-Eid, nitasherehekea ile sikukuu tayari hapo fi hadiqati al-atfal fulani, kiwanja fulani, tufahamiana. Ihtafala, tumeshawahi kuisoma kitu amesherehekea jambo. Saahtafilu, saahtafilu bil-Eid, si ndio? Nitasherehekea nani sikukuu tarehe ila hadiqati au fi hadiqati al-atfali fulan. Mafhum? Tayib. يا شيخ عباس، هل توجد حديقة الأطفال في حي كيلوت؟ لا. شيخ كيف في جزيرة تنباتو هل توجد حديقة الأطفال للعيد؟
نعم، توجد.
موجودة.
نعم، موجود.
كبيرة.
كبيرة.
كبيرة إن شاء الله. طيب. كلكم الفندق.
Alfundu.
فندق، ما معنى فندق يا جماعة؟ من يعرف؟
Hoteli.
Hoteli. Jamil. Alfunduqu ni hoteli. Nani atasema ninafanya kazi hotelini? Bila arabia ya. Nani atasema baada ya kujua funduku ni hoteli? Nani atasema ninafanya kazi hotelini? Naam.
أنا مشغول في الفندق.
Jamil. Ana mashghulun au ana ashtaghilu fi alfunduq. Nafanya kazi wapi? Funduq, hotelini. Na zikiwa nyingi zinaitwa fanadiq. Fanadiq mahoteli, mahoteli mengi sana fanadiq. Tayeb. Kullukum almatjar.
المتجر.
Almatjar.
Ma maana almatjar? Matjar makanu alladhi tuba'u albada'i, sehemu ambayo huuzwa bidhaa, yani duka linaitwa matjar. Tumesoma jina mengi sana ya duka linavyoitwa, eh? Kuna dukanu yenyewe kama ni duka, dukanu, au kuna jina pia linaitwa vipi vile? Hanutu, tumelisoma eh? Hanutu, duka, sawa kwa. Kadhalika kuna mahalu, nadhani tumewahi kulisoma pia duka, lakini pia kuna jina jingine linaitwa matjar, sehemu yote ambayo aidha inawekwa biashara au inauzwa biashara, yote tunaweza tukaita. Hata sehemu ambayo inauzwa biashara, hata kama sio duka rasmi, inaitwa matjar. Mafhumu? Tayib, man yastati an yukawina biha aljumla, nani anaweza kutunga sentence? Nani atasema nilikuwepo dukani? Mfano swali limekuja, aina kunti, ulikuwepo wapi? Kama mwanamke, aina kunti, ulikuwepo wapi? Naam. Man yastati ijabata ala hadha sual bijawabin mulai, nani anaweza kujibu hili swali kwa jawabu inayoendana? Naam.
أنا كنت في المتجر.
Kuntu fil matjar, kuntu fil matjar, nilikuwepo dukani. Madha kunta tafalu, unafanya? Kuntu ashtari albadai. Tayib, kullukum hatabun,
Hatabun.
jam'uhu ahtabun.
Ahtabun.
Huu ndio wingi wa hatab. Ma maana hatab? Naam, nau alwaqud ni aina ya kitu fulani kinawashwa au kinatumika kama ni kuni, inaitwa hatabun, zikaingia ahtab kuni. Hamalat alhatab. Hatabun, ahtab maana yake kuni ambazo nastakhdimuha fi tabkhi, tunazitumia katika kupikia, si ndio? Tayeb. Ya Sheikh Haruna, hal anta tatbakhu bil ahtabi am bil ghaz?
أطبخ بالأحطاب.
Bil ahtab, yani unapika kwa gesi, unatumia gesi au kuni. Tayeb, kullukum bidaya.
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 Maana bidaya wa maana nihaya. Tuna maneno mawili, bidaya wa nihaya. Tayib, ma maana bidaya awala?
Bidaya mwanzo.
Jamil. Kwa bidaya maana yake ni mwanzo, mwanzo wa jambo. Bidayatul amr, bidayatud dars, mwanzo wa darasa. Nihaya, nihayatu maana yake mwisho, eh? Nihaya maana yake mwisho. Bidayatu mwanzo, nihayatun mfano. Tabi, tabi hadha dars, fuatilia darasa hii, na pia ndio taba. Au kuntu utabi'u, ilikuwa nafuatilia. Mfano labda nashrat al-akhbar, taarifa habari, na kuntu utabi'u, ilikuwa nafuatilia mundu bidayati, tangu mwanzo, ila nihayati, mpaka nini? Mpaka mwisho. Ila nihayati, nihayati. Tayib, kullukum iktishafu.
Iktishafu.
Ma maana iktishafu? Masdar min fi'l iktashafa, ni masdari kutokana na fi'lu iktashafa. Iktashafa, ma maana iktashafa awalan? Kwanza nini maana fi'lu iktashafa?
Kuweka wazi.
Ameweka wazi, amegundua jambo, ndo fi'lu. Mara nyingi kitu ambacho kilikuwa kipo hujakigundua, hujakijua, ndio inatumika fi'lu iktashafa, amegundua jambo. Iktishafu binar, au amevumbua, kuvumbuliwa kwa moto. Kwamba alikuwa hapo, lakini binadamu mpaka alipopewa utaalamu ni Mungu akutambua vipi anaupata ule moto, ndio inaitwa iktishafu binar. Taze tayari hapo, discovering of fire, si ndio? Kuvumbuliwa kwa moto, iktishafu. Lamma iktashaftu kuntu lam aktashif ba'du, ilikuwa bado sijagundua, lakini lamma iktashaftu annahu dhalim, nilipogundua kwamba yule mtu ni dhalim, taraktu ma tayari hapo, taraktu minhu, nimeachana naye. Tushafahamiana hapo, kwa iktishaf, ugunduzi wa jambo. Kwa hiyo kullukum qarrara.
قرر.
Qarrara maana yake ameamua kufanya jambo, kufanya maamuzi, fi'lu qarrara, tayari ameamua. Na kuna qarrara na qarrara, tayari hapo. Ukisema qarrara hapa amekariri jambo, ai maana yake taraddada, hapa naita raddada, ai taraddada, amerudia rudia karrara. Lakini ikija qarrara kwa qaf, ameamua, amefanya maamuzi. Qarrara yuqarriru, anafanya maamuzi. Qarrir, tayari hapo. Faqarrartu, qarrartu bidhahab, nimeamua kwenda. Qarrartu bidhahab, nimeamua kufanya nini? Bidhahab ila almadina, nimeamua kwenda mjini. Sasa tufahamiana hapo. Tayib, kullukum alghazu at-tabi'i.
الغاز الطبيعي.
Ghazu tabii, gesi asilia. Neno tabii kwa Kiarabu natural gas, wanahitaji asili, kitu nature, inaitwa Kiarabu tabii. Tayari. Hata kwa hukumu za Qur'ani kuna wanaita mada tabii, asili yake maana mada ile nature, asili yake maana yake. Tayari. Kwa alghazu gesi, kumbe gesi inaitwa vipi? Alghaz. Atbakhu bilghaz, napikia gesi. Ghazu tabii, gesi asilia. Mafhumu? Idhan mumkin an taqul, kwa inawezekana ukasema ana la atbakhu, ana la atbakh, la atbakhu, mimi sipiki, la atbakhu bilghaz, mimi sipiki gesi, lakini tabii. Mafhum? Tayib. Man minkum yatbakhu bilghaz at-tabi'i? La ahad. Shay'un khatir jiddan. Qad yanfajir, kitu ambacho hatari sana. Qad yanfajir, kinaweza kikaripuka wakati wote. Qad yanfajir, na vile inaitwa infajara, kitu kuripuka. Infajara au kile tunaita kutuka kitu. Infajarati alqumbula, bomu limeripuka. Tayari kumbulatu yakiwa mengi. Qanabil, tumewahi kusoma ibara nadhani katika maswali si kama ya vita. Qanabilu, mabomu. Alqat Amrika thalatha qanabila ila Iran, Marekani imerusha mabomu matatu kuelekeza Iran.
Fahamiana hapo eh? Alqats Amrika thalatha qanabil tayari hapo eh? Pengine ni qanabila nawawiya au dharia, mabomu ya atomic au nuclear. Tayib, kullukum maktabu taswir.
Maktabu taswir.
Maktabu taswir maana yake ofisi ya kupigia picha. Kama kuna watu wana ofisi ya mwalimu au sehemu ile ambayo inapigwa picha ile inaitwa maktabu at-taswir. Tayari hapo eh? Tayib. Au kituo au sehemu yote ambayo tuna au mahatatu taswir, wengine wanaita hivyo. Sawa, hapo kwa uwezekana qad yajibu al-arab, enda akaja Mwarabu wa yuridu taswira, anataka kupiga picha, pengine kupata ile jawaz passport, kitu kama hicho. Wakawa anauliza aina yujadu maktabu taswir huna la yujadu makana, hapa haipo sehemu yoyote. Ayujadu ba'id, yujadu walakin ba'id, ipo lakini mbali. Tayib, kullukum rashaha.
Rashaha.
Ma maana rashaha? Rashaha amependekeza jambo au amegombania kama nafasi zani, lakini sasa ya filu rashaha kupendekeza jambo. Tafahamiana hapo eh? Rashaha au tarashaha amependekeza. Rashaha yurashihu anapendekeza, rashi tarshi. Na ndio maana yule mpendekezwa tukasoma kama kwenye ibara za siasa, kama mnakumbuka, murashahu ndo mgombani, yule anayegombania. Mfano murashahu arriasiya, mgombaniaji wa urais riasiya, wakiwa wengi murashahun riasiya, maana huyu anapendekezwa ni watu kabisa, ndio akiwa murashah arriasiya. Tayib, kullukum jawlatu.
Jaula.
Jaula.
Ma maana jaula? Mai jaulatun kathiran alyawm, leo na jaula nyingi. Jaula maana yake nini? Mizunguko ya hapa na pale, mizunguko ndio inaitwa. Leo na jaula nyingi sana, na mizunguko, harakati, mizunguko ya hapa na pale, mizunguko ndio inaitwa jaula. Tayib, kullukum dauratu, daura wingi wake dawarat.
Daura.
Mathala ana uridu an altahiqa bidawrati lughati alarabiyya, mimi nataka kujiunga na Arabic course. Neno daura lina maana course ile unaosomea, na wahunaka dawaratun kathira, kuna course nyingi. Kuna dauratu al-lughati al-arabiyya, course pengine ya kujifunza lugha ya Kiarabu. Kuna dauratu pengine at-tabkhi, kozi ya maswali ya mapishi. Kuna pengine dauratu pengine labda alkahrabaia, kozi ya maswali ya kahrabaia, umeme, tayari na mbalimbali, watu ambao wanasomea mambo yao tayari hapa. Tayib, kuna dauratu yani arrisamia, kozi ya maswali ya uchoraji na mambo rasama, amechora risama, uchoraji risama. Tayib, kwa hiyo kadhalika najidu kalima kullukum mazala.
Mazal.
Mazala maana yake bado, bado kitu fulani, yani hiki ni kitu ambacho kimo ndani ya muda, ndio tunatumia mazala. Tumeiweka hii kwa sababu ina mchango mkubwa katika Kiarabu, mara nyingine tunaitumia. Unataka kusema kwa mfano, hal raja'ta min almadina? Kwa mfano inaweza kuja swali, hal raja'ta min almadina? Hal raja'ta min almadina, je, usharudi mjini? Mfano swali kama hilo, unataka kusema hapana, bado niko sehemu fulani. La, hapana, maziltu huna, bado nipo hapa, kwa maana ndo huko. Tushafahamiana hapa eh? Maziltu fi pinda mgongo au vipi? Maziltu fi darajan, hapana, bado niko darajani, kwa maana ndo hujavuka kabisa tayari. Maziltu fi sayara, bado niko kwenye gari, tunaitumia sana, tushafahamiana. Maziltu fi das, bado niko kwenye darsa. Maziltu fi Matemwe, bado niko wapi? Matemwe. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo hal rajata min almadina? La, hapana. Maziltu fi darajani, nipo bado nipo darajani. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ikiwa mazilna fi sehemu fulani, bado sisi mazilta, mazilti, maziltuma, maziltum, maziltunna. Tushafahamiana hapo eh?
Tayeb. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa kwa tuna maneno takriban 15 na tumesema tupo kwenye tadribu, zoezi la utungaji wa sentence. Kwa hiyo dalilu siyahi tumesema ni mtu ambaye ni yule mtu ambaye anawafahamisha watalii, yani anafuatana na watalii kuwafahamisha sana mawaqi'u tarikhia kuhusiana na zile tunaita mawaqi'u atarikhia, maeneo ya kihistoria, likiwa moja mawaqi'u atarikhia kaqila alqadima, kama ngome kongwe. Mafhumu? Qila alqadima, ngome kongwe. Wa baitul ajaib, na baitul ajaib. Sasa qila alqadima, ngome kongwe. Mafhumu? Man zara hadha almakan, hadha almawqi', nani katembelea ile sehemu? Qilaul qadima, qadima kitu cha zamani, qila ndo ngome, qilaul qadima tayari ngome kongwe. Wakadhalika baitul ajaib, ndio baitul ajaib, baitul ajaib, zurt baita al ajaib, ndio baitul ajaib tayari hapo, wa hadha wa halumma jarra. Wa masjidun atiq fi almawjuda fi hayy Kizimkazi, masjidun atiq, masjidun atiq mawjuda atiqun tayari yujadu, msikiti ule mkongwe kabisa ndo atiq, msikiti mkongwe kabisa yujadu fi Kizimkazi Dimbani, Kizimkazi Dimbani. Man zara hadha almakan, zurtu lamma kuntu fi aljamia, dhahabna bihafilati aljamia, tuliwahi kwenda kwenye basi ya chuoni fi hadha almakan, innahu masjidun ajib wallah, fi qariba min albahri, karibu na bahari, yujadu fi Kizimkazi Dimbani, masjidun atiq. Tayari hapo msikiti ambao wa zamani kabisa. Tayari hapo. Tayib. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna filu hadhara, ameandaa jambo tayari. Hadartu ta'ama li ajlika, nimeandaa chakula kwa ajili yako. Hadartu albiryana